Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba asilia. Na siku ya leo nataka tupeane elimu kidogo. Nataka tupeane elimu inayohusu ndoto. Elimu ya ndoto ni elimu ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa na wanaipuuzia sana. Ndoto ni kitu muhimu sana ambacho binadamu katika maisha inatakiwa kukifuatilia, kwa sababu ndoto zinatupa taarifa, ndoto zinatupa signal kwamba kuna jambo gani litakalotokea kwa baadaye, kuna jambo gani ambalo linakuja, liwe jambo zuri au liwe jambo baya. Hivyo vyote binadamu tunavijua kwa kupitia ndoto. Na hata kama kuna ubaya wowote uliopo ndani yako au unaokuzunguka, utaujua kwa kupitia ndoto. Ndoto ni kitu ambacho kinampa taarifa mwanadamu yoyote ambaye yupo katika hii dunia. Lakini mara nyingi watu wengi wanakuwa wakiota ndoto wanachukulia kwamba ndoto ni kitu cha kawaida. Ndoto ni lazima binadamu aziote. Sawa, ni lazima, lakini ndoto zina tafsiri yake na maana yake. Kwa hiyo tukuzungumzia ndoto chache tu. Kuna ndoto mtu anaweza akaota wakati mwingine. Unaweza ukaota kwamba usiku unakuwa unachukuliwa wewe, unapelekwa sehemu mbaya, unakuta unafanyishwa kazi mbaya, unakula vitu vibaya. Wewe unafikiria zile ndoto zinapita au ni ndoto ambazo ni mtu tu anaota za kawaida. Wakati wowote unapokuwa unaota ndoto za kula vitu vibaya, wakati wote unakuwa unaota ndoto ambapo unakuta wewe unafanya kazi nzito, hebu tafakari, kwa sababu mara nyingi watu wa namna hiyo, anapoota ndoto za namna hiyo, huwa mara nyingi akiamka asubuhi anakuta hali yake ni tofauti na aliyokuwa nayo siku ya jana yake. Unaweza ukaota wewe unafanya kazi nzito, lakini ukiamka asubuhi unakuta mwili umechoka, unakuta uko kwenye hali ya uchovu, unakuta hata unapotaka kuamka unajisikia uzito. Elewa kwamba kile kitu si kwamba ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wako wa kiza. Ilikuwa wewe unafanyishwa mambo mabaya na watu wabaya katika usiku huo uliokuwa unaota hizo ndoto. Ina maana wewe tayari ulikuwa katika mazingira ambayo ni ya uadui, mazingira ya ubaya. Kwa sababu mtu anakuta kwamba ameota anakula sana, anakula anashiba, anakula chakula hashibi, anaota anakula vyakula vya aina mbalimbali. Akiamka asubuhi anakuta mwili umechoka, anakuta tumbo linauma, anakuta ni mtu mwenye kukutana na balaa za aina mbalimbali, umetoka unakutana na balaa. Hiyo zingatia hiyo ndoto, lazima uifanyie tafakuri na lazima ujue kwamba utajikwamua vipi kwa hizo ndoto, sio kuziota na kuzipuuzia. Kwa hiyo ndoto kama kawaida nilivyoeleza zina maana yake. Kuna watu wanaweza kaota kwamba anakimbia usiku, na si kwa kukimbia kama yeye, anakimbia, anakimbizwa na watu asiowaona au ni watu wanaowaona ambao wako kwenye sura za kutisha. Huyo mtu anaweza kuwa anakimbizwa na majini, anaweza kuwa anakimbizwa na vitu vibaya, anaweza kuwa anakimbizwa na wachawi. Wanaweza kuwa wanakukimbiza. Otherwise wakikukimbiza wale watu wanaweza wakakukamata au wasikukamate. Kama ukiota wewe umekimbizwa, umekamatwa, ina maana kwamba wewe tayari umeshafanyiwa ubaya, umeshaingiziwa uadui kwenye mwili wako. Unaweza ukakuta sasa hiyo ndoto inakuja kusababisha matokeo mabaya. Ndio maana unakuta mtu anakuja anafanya vitu vyake vinakuwa ni vitu ambavyo havifanikiwi. Unaweza ukafanya biashara yako unakuta ni biashara ambayo haisimami, haufanikiwi. Badala ya kusonga mbele unakuta unakwama. Kwa hiyo hizo ni ishara kwamba wewe uko kwenye changamoto ya kuingizwa kwenye uadui, uko kwenye changamoto ya kufanyishwa mambo mabaya, uko kwenye changamoto ya kulogwa. Ni sawa na ndoto ya kwamba tuna kawaida mtu yoyote anaposikia nyoka, nyoka ni shetani. Yaani kwa hata vitabu vya aina mbalimbali vya imani za kidini vinatuaminisha kwamba kinachotolewa mfano kwenye nyoka ni shetani. Kwa hiyo wewe usiku unapoota unakimbizwa na nyoka, unapoota kwamba nyoka amekukimbiza, amekung'ata, hiyo ni ishara mbaya, kwa sababu ile kitendo cha nyoka kukukimbiza na kukung'ata, ina maana kwamba tayari uadui umekuingia, tayari matatizo yamekuingia kwenye maisha yako, tayari matatizo yameingia kwenye biashara yako, tayari matatizo yameingia kwenye kazi yako. Kwa hiyo usione Baada ya hapo ukaanza kupita kwenye changamoto za aina mbalimbali, kwenye mambo ya kikazi, mambo ya kibiashara, mambo ya kifamilia, ukaanza kukupata na migogoro ya aina mbalimbali, ukaanza kuwa ni mtu wa kupoteza pesa, ukaanza ni mtu ambao unakuta kwamba unakutana na changamoto za aina mbalimbali, kwa sababu tayari ile ndoto uliyokuwa unaota ilishakupa ishara. Kwa hiyo kama unapoota ndoto kama hizo, jitahidi kuzitafutia muafaka mapema, kuzifanyia tafakuri, kuvifanyia maombi, kuzitafutia tiba, kujikwamua kutoka kwenye hizo changamoto ulizokuwa nazo. Usizipuzie kwa sababu umeshapewa sigino. Umeshapewa sigino ya kwamba kuna matatizo yanakuja, kuna matatizo yamesha kuingia katika mwili wako. Kwa hiyo jitahidi unapokutana na ndoto za aina mbalimbali, jitahidi kufikiria hii ndoto ina maana gani. Na hata kama utashindwa mwenyewe kuzifikiria, naomba tafuta mtu wa karibu ambaye anaweza kukutafsiria na kukuelewesha. Au unaweza ukanipigia mimi Dr. Chikalamoto kwa namba ya 0784994048 nikakupa maana ya hiyo ndoto, nikakupa jinsi ya kujikwamua kwenye hiyo changamoto ambayo unaweza kuwa unataka kuingizwa kwenye changamoto hiyo, au unaweza kuwa umeshaingia kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo ukijikwamua utakuta kwamba mambo yako yanakwenda vizuri na maisha yako yananyoka kama kawaida. Kwa hiyo jitahidini kuwa makini sana na ndoto za kila siku mnazoota katika maisha yenu. Karibuni sana na endeleeni kunisikiliza na kunifuatilia mimi Dr. Chikalamoto ili uendelee kupata ufafanuzi wa vitu vya aina mbalimbali na kutibiwa kwa njia ya mawasiliano niliyokutajia hapo, na yataendelea kupita hapo. Utanipata mimi nikutatulie matatizo yako. Asante sana.